Leo tulikuwa tuna msiba, tumerudi kufanya mazishi ya kijana wetu ambaye naye alikuwa ni mdau katika biashara hii ya waendesha bodaboda. Kwa hiyo hii jamii yote ambayo tupo nayo hapa tumekuja kwa ajili ya kumsapoti, lakini pia kwa ajili ya kumwombea dua na ajue kwamba, au watu wote wajue kwamba biashara bodaboda ni biashara rasmi sasa hivi. Kwa hiyo vitu kama hivi ajali vinapotokea vinatokea kama ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama Tahfifu tumeungana na jumuiya za waendesha bodaboda ambao za Pemba nzima. Tumekuja hapa nyumbani kwao, tumetoka kuzika, tumekuja nyumbani kwao hapa kwa kuona familia yake. Na tunashukuru kilicho nacho kimepatikana, amepewa. Lakini pia taasisi kama yetu sisi Tahfifu tutakaa chini pamoja na viongozi wa jumuiya kwa ajili ya kutafuta special, yani rambirambi ambayo tutakuja nayo kwa ajili ya familia. Lakini pia nitoe wito kwa vijana au madereva waendesha bodaboda kuzingatia sheria ambayo ndio inamlinda mtu. Unajua vitu kama hivi ajali ni maandiko, lakini na sisi tunatakiwa tuwe makini hasa tunapoendesha mapikipiki. Tupunguze spidi, na maana yake tunapopata sheria ndo hata ajali ikitokea na kwa haina effect kubwa. Kwa hiyo naomba tu kwamba vijana tufuateni sheria za barabarani.
Asante.
Baada ya hayo tunashukuru kwa uongozi wote wa jumuiya pamoja na Tahfifu kutukuafika hapa. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ahmad Abdalla Chande, mkuu wa ulinzi na usalama Pemba mzima. Tumepokea taarifa ya mwanachama wetu ambaye kwamba anaitwa Selemani, Mwenyezi Mungu amemhitaji, na nimefurahi kuona kama mwanachama huyu amefuata sheria zote za kiserikali. Ana leseni, ana bima, ana road license na pia chombo chake kimepasi kwa mujibu wa sheria, na kama nilikabidhiwa mkuu wa ulinzi na usalama, ina maana usalama wake ninaona kwamba ulihatarishwa, lakini inshallah tutafuatilia kujua nani ameweza kufanya makosa na kupata haki zake kama mwanachama wetu wa jumuiya ya Pemba mzima ambaye ni mtiifu. Hatujasikia historia mbaya kwa upande wake, hata sigara wala kulewa, isipokuwa amepata ajali kwa bahati mbaya, na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu alaze mahali pema ili aondokewe na mitihani ambayo kwamba ni ya kaburini. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme kwamba tuko pamoja katika jumuiya zote mbili kwa kuhakikisha kwamba tunafuata agizo la rais, kwa sababu rais alitaka kuunganisha watu bila kutizama chama wala dini wala kabila, na ndio maana leo kaona karibuni watu 100 bodaboda 200 wamefika hapa, wengi washaondoka, lakini tumepata furaha.